Ni mbaya kuliko mtu asiyeamini, yeyote asiyewatunza walio wake. Tena pamoja na hayo hujifunza kuwa wavivu, wakizunguka zunguka nyumba kwa nyumba, wachongezi na wadadisi, wakisema maneno yasiyowapasa. Ameikana imani tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini, yeyote asiyewatunza walio wake. Tena pamoja na hayo hujifunza kuwa wavivu, wakizunguka zunguka nyumba kwa nyumba, wachongezi na wadadisi, wakisema maneno yasiyowapasa. Tumelitangaza neno lake Bwana, asifiwe tena kwa sasa, lakini ndani mwetu tumejaa uasherati, masengenyo na unafiki. Ndugu yangu, twatumia maneno ya Mtume Paulo kunywa mvinyo tu kwa ajili ya tumbo lako. Mvinyo huharibu falme na familia zetu. Tumelitangaza neno lake Bwana, asifiwe tena kwa sasa, lakini ndani mwetu tumejaa uasherati, masengenyo na unafiki. Ndugu yangu, twatumia maneno ya Mtume Paulo kunywa mvinyo tu kwa ajili ya tumbo lako. Mvinyo huharibu falme na familia zetu. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, ndugu, bali gharama ya Mungu ni uzima milele. Kristo kafa msalabani kwa ajili yetu, ili yule amwaminiye apate uzima. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, ndugu, bali gharama ya Mungu ni uzima milele. Kristo kafa msalabani kwa ajili yetu, ili yule amwaminiye apate uzima. Tumelitangaza neno lake Bwana, asifiwe tena kwa sasa, lakini ndani mwetu tumejaa uasherati, masengenyo na unafiki. Ndugu yangu, twatumia maneno ya Mtume Paulo kunywa mvinyo tu kwa ajili ya tumbo lako. Mvinyo huharibu falme na familia zetu. Tumelitangaza neno lake Bwana, asifiwe tena kwa sasa, lakini ndani mwetu tumejaa uasherati, masengenyo na unafiki. Ndugu yangu, twatumia maneno ya Mtume Paulo kunywa mvinyo tu kwa ajili ya tumbo lako. Mvinyo huharibu falme na familia zetu. Tumelitangaza neno lake Bwana, asifiwe tena kwa sasa, lakini ndani mwetu tumejaa uasherati, masengenyo na unafiki. Ndugu yangu, twatumia maneno ya Mtume Paulo kunywa mvinyo tu kwa ajili ya tumbo lako. Mvinyo huharibu falme na familia zetu.
Tumelitangaza neno lake Bwana, asifiwe tena kwa sana, lakini ndani mwetu tumejaa uasherati, masengenyo na unafiki. Ndugu yangu, twatumia maneno ya Mtume Paulo kunywa mvinyo tu kwa ajili ya tumbo lako. Mvinyo huharibu falme na familia zetu. Tumelitangaza neno lake Bwana, asifiwe tena kwa sana, lakini ndani mwetu tumejaa uasherati, masengenyo na unafiki. Ndugu yangu, twatumia maneno ya Mtume Paulo kunywa mvinyo tu kwa ajili ya tumbo lako. Mvinyo huharibu falme na familia zetu. Tumelitangaza neno lake Bwana, asifiwe tena kwa sana, lakini ndani mwetu tumejaa uasherati, masengenyo na unafiki. Ndugu yangu, twatumia maneno ya Mtume Paulo kunywa mvinyo tu kwa ajili ya tumbo lako. Mvinyo huharibu falme na familia zetu.